Zamani, zamani sana niliwahi kuwa na mtu na nilikuwa sijui anafanya nini, ila siku moja nikaja nikagundua kwamba ana wanawake wengi. Yaani nikaja kugundua kwamba anafanya biashara ya kuuza wanawake, like human traffic.
Huyo kijana,
Alafu akawa most of them ameshawaua.
huyo mtu.
Mm.
Mtanzania?
Sio Mtanzania.
Ah,
Na mwishoni akanipeleka jela.
wewe ukaenda jela, ulifungwa mwaka gani?
Eh, miaka 2. Ndio.
Au tulikuwa tujafahamiana?
Yani
Nahisi ilikuwa chini ya carpet sana.
Hmm?
Oh.
Ushai kufungwa?
Eh, nishawahi kufungwa.
jela gani?
Kaa huko.
Wewe ulienda tu kule.
Wewe ulienda Zambia kufanya?
Yaani unajua huyu mtu nilikutana naye okay, nilikuwa nasoma Uganda. Sasa kipindi kile nilikuwa na passport ya karatasi na nilikuwa bado sijapata passport ya kitabu. Kwa hiyo ikawa imeisha, nimerudi sasa naenda ku renew. Kwa hiyo nilivyoenda immigration natoka yani pale mlangoni nikakutana na huyo kaka. Akaniita tu yani Malaika. I was like Malaika, Malaika ni nani? Yaani kasielewi kama ni mimi kwa sababu mimi sio jina langu. Lakini bado akaendelea kuniita kuniita mpaka akaniblock kwa mbele. Nikasimama. Akaniambia mimi naitwa fulani, akanipa mkono. Yaani kuanzia pale nikaanza kumfuata. Sikurudi nyumbani tena.
Jamani.
Kabisa.
Basi hata wanawake walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanatumia hivyo hivyo dawa.
Alikuwa anatumia hivyo. Kwa hiyo sikumfuata, yes. Zamani, zamani sana niliwahi kuwa na mtu na nilikuwa sijui anafanya nini, ila siku moja nikaja nikagundua kwamba ana wanawake wengi. Yaani nikaja kugundua kwamba anafanya biashara ya kuuza wanawake, like human traffic.
Huyo kijana,
Alafu akawa most of them ameshawaua.
huyo mtu.
Mm.
Mtanzania?
Sio Mtanzania.
Ah,
Na mwishoni akanipeleka jela.
wewe ukaenda jela, ulifungwa mwaka gani?
Eh, miaka 2. Ndio.
Au tulikuwa tujafahamiana?
Yani
Nahisi ilikuwa chini ya carpet sana.
Hmm?
Oh.
Ushai kufungwa?
Eh, nishawahi kufungwa.
jela gani?